Unajua kuna wengine ambao atalia sana ati, oh, wameniacha siku hizi, wameniacha sijui, oh, walisema.
Wameniacha, wamekuacha. Mimi ningesema hivi ambapo najua wengine watakubaliana mimi na wengine watakubaliana mimi labda.
What is this?
Ni afadhali mwanamume akuache ujione umebaki single kuliko akuja akuue na akuue na uwe mtoto wako akuumize.
Na si ndio? Na si ndio?
Afadhali ubaki single peke yako. Unajua hilo ndio jambo ambalo wachungaji hawatakuambia kitu kama divorce ama separate, hawatakuambia. But where there is danger, where life is at risk, where unaumizwa, unapigwa kama gunia kila siku, wewe umekuwa ni punching box ya mazoezi.
Yeah. Yeah. Unapigwa, umetolewa kisu, kila siku kisu, kisu.
Ningekushauri mwana wa Mungu ambao unasikiza leo, nakupa wasia leo, haukuandikwa kwa Biblia. Hii ni the gospel according to Boniface. Toka mahali pale, kaa mahali ambapo uko safe, Mungu atakupata mahali pale. Alafu kitu kingine watu wengine wanasahau, dada yangu, kwa Mungu Biblia inasema kwamba mimi ninapoenda naenda kuandaa makao, na ili mahali nilipo nanyi mkuwepo. Kwa Mungu kuna makao mengi. Kuna mwingine amekatalia, hakuna kitu mtu anakufanyia anakusumbua kila siku ni kuabuse, na umekatalia tu, ni kana kwamba wameisha. Ukiachana na huyu wewe unakufa, utapata Mungu. Nani alikuambia? Ulisikia wapi ya kwamba huyu ndio wa mwisho?
Wewe ulisikia wapi?
Ati huyu ndio wa kwanza na wa mwisho?
Ulisikia wapi?
Ni wapi hapo ulisikia? Huyu si mwanaume wa kwanza na wa mwisho.
Ah, hebu tuambie.
Huyu sio Alfa na Omega. Kuna wengine kwanza Mungu anawapush kwa lazima watoke. Biblia inasema kwamba kisichokamilika kinapoondoka, kilichokamilika kinaingia.
I tell you.
Unaelewa hiyo?